Dhambi ya asili katika janga la MV Bukoba ilijumuisha kutofuata matakwa ya msingi ya kununua bidhaa sokoni. Machapisho kuhusu manunuzi ya umma yanaonyesha kwamba ununuzi mzuri wa bidhaa na huduma unataka kuonyesha uhitaji kupitia utangazaji mpana ili kuleta ushindani wa wazabuni katika soko. Hii inafuatiwa na tathmini ya uwezo wa kila mzabuni kutoa bidhaa na huduma na vigezo na masharti ya kutoa bei, bidhaa, bei, muda na mchakato maalum. Zabuni kuhusu ununuzi wa MV Bukoba hazikuitishwa kutoka kwa watu au makampuni ambayo yangeweza kutengeneza MV Bukoba. Hivyo basi, serikali haikufuata mchakato wa manunuzi uliozoeleka. Mkopo ulikuwa wa pingu, ulikuwa na pingu, ulikuwa na masharti magumu sana. Meli na nanga zake zilipaswa kununuliwa kutoka Ubelgiji. Isitoshe, hata huko Ubelgiji hakukuwa na ushindani wowote. Serikali ya Ubelgiji iliteua kampuni ya kutengeneza meli hiyo. Mnunuzi ambaye serikali ya Tanzania hakuwa na kauli yoyote naye kwenye mpangilio huo, kampuni iliyojulikana kama MS Belgian Shipping Builders Corporation, ambayo ilikuwa ni muungano wa watengenezaji meli watatu, iliteuliwa na Ubelgiji izijenge meli hizo tatu. Hata hivyo, haifahamiki ni namna gani kampuni hiyo ilitambulika kwa serikali ya Ubelgiji na ni vipi na kwa nini ilichaguliwa. Wakati huo huo, shirika la reli Tanzania liliingia kwenye mazungumzo na mawakala wa BSC kuhusu ununuzi wa meli. Shirika la reli liliainisha vigezo vya msingi vya meli vilivyohitajika pamoja na uwezo wa kubeba mizigo na abiria, idadi ya mabehewa na mgawanyiko wake katika madaraja mbalimbali. Kwa upande wake, BSC ilichora mchoro ulioonyesha jinsi meli hiyo itakavyokuwa. Hakuna uhakika kama michoro hiyo ya meli ilipitiwa na kuruhusiwa na Classification Society, kwa mfano Lloyds ya Uingereza. Tunaelezwa kuwa, na hapa namnukuu, masuala ya kiufundi hayakujadiliwa kwa kina. Lakini hatuambiwi ni kwa nini hilo halikufanyika, na hapo ndipo hatari ilipokuwa, kama tutakavyoona kwenye sehemu inayofuata. Tume ya Kisanga inaeleza kwamba, na hapa nanukuu, kulikuwa na upingaji kwenye baadhi ya taasisi za serikali kuhusiana na masharti ya mkataba huo ambao ulikuwa hauna usawa, lakini sauti zao hazikusikilizwa. Hatimaye waziri wa mawasiliano na uchukuzi alielekeza kwamba mkataba usainiwe. Tume ya Kisanga inaongeza kwamba, na nanukuu, inaeleweka kwamba hilo lilikuwa pia ni agizo kutoka kwa mkuu wa nchi kuwa mkataba usainiwe mara moja. Mwisho wa kunukuu. Hili inawezekanaje? Sasa hili inahitaji kuangalia katiba ya Tanzania, na sina muda wa kuirudia, kwamba rais alipewa mamlaka hayo na katiba, na uamuzi wake alikuwa hana haja ya kujieleza kwa nini amefikia uamuzi huo. Kama alivyosema Julius Caesar wakati akivuka mto Rubicon mwaka 49 kabla ya Yesu Kristo, hatima ya MV Bukoba iliamuliwa alipotolewa amri kwamba mkataba wa ununuzi wake usainiwe, ingawa ulikuwa na dosari chungu mbovu. Wote tunajua ni kitu gani kilifuata. Tuliona awali kwamba baada ya meli kuzama, tume iliundwa ili kuchunguza chanzo cha ajali hiyo na kutoa mapendekezo ya hatua za kuchukua. Pili ni kuhusu mamlaka ya rais na ufanyaji wa maamuzi.
Kama tulivyoona awali, maamuzi ya Rais ya kuendelea na mkataba wa kununua MV Bukoba pamoja na dosari zake na upinzani kutoka kwa wataalamu yalikuwa ni muhimu. Nguvu ya Rais ya kufanya maamuzi kama hayo inatokana na katiba. Kama Profesa Ibrahimu Hamis anavyoeleza vizuri sana mwaka 1998, anasema na nukuu, leo ofisi ya Rais inaweza kulinganishwa na mti mkubwa ambao majani yake yamekuwa makubwa sana kiasi kwamba yanahatarisha maisha ya mti wenyewe. Mwisho wa kunukuu. Na kama tulivyoeleza awali, mchakato wa kufanya maamuzi nchini Tanzania unaathiriwa na katiba ambayo imetengenezwa kumzunguka rais, kuzunguka urais wenye nguvu sana. Kila sekta ya umma inalazimika kutegemea ofisi ya rais katika utendaji kazi wake. Kwa kutumia mamlaka yake makubwa ya kuteua, kupandisha vyeo na kuwafukuza watu katika utumishi wa umma, rais anaweza kuhakikisha kuwa wateule wake wanatekeleza majukumu kama apendavyo yeye. Na hapa na mjukuu Profesa Juma. By the way, hapo alikuwa kabla hajawa jaji mkuu. Lakini pamoja na mamlaka makubwa ya kuteua, kupandisha vyeo na kufukuza yaliyotajwa na Juma yaliyopo katika ibara ya 36(2) ya katiba, rais ana nguvu ya kuanzisha na kuivunja ofisi yoyote katika utumishi wa umma kwa mujibu wa ibara ya 36(1) ya katiba. Hali kadhalika ibara ya 37 katiba inasema kwamba, na nukuu, rais atakuwa huru na hata lazimika kuchukua ushauri atakaopewa na mtu au mamlaka yoyote. Kwa hiyo uamuzi wa Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuunda tume ya mabadiliko ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 6 Aprili miaka 2012 ulitoa fursa adimu ya kuiangalia upya mamlaka makubwa ya rais pamoja na mambo mengine. Tume hiyo ilifanya kama ilivyotarajiwa. Kwa mujibu wa ibara ya 74 moja ya rasimu ya katiba iliyoandaliwa na tume hiyo, wakati wa kufanya maamuzi, rais alipaswa, na nukuu, kufuata ushauri aliopewa na vyombo vya ushauri maalum, mwisho wa kunukuu. Na kama hakufuata ushauri huo, alipaswa kuieleza baraza la mawaziri ni kwa nini hakuufuata. Hii ni tofauti na katiba ya sasa. Lakini bunge la katiba lililofuata liliyakataa mabadiliko hayo na kuirudisha hali iliyopo sasa. Ibara ya 83 ya katiba inayopendekezwa inasema kwamba, na nukuu, katika kutekeleza majukumu yake rais atakuwa huru na hata lazimika kufuata ushauri anaopewa na mtu au na mamlaka yoyote ile. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia idara yake ya sayansi ya siasa na utawala, tangu kuanza kwake kimejaribu kutoa mchango katika kujenga umoja na utaifa na kuimarisha mifumo na siasa safi za demokrasia. Wengi wetu tunatambua mchango wa REDET kwa mfano. Tumebaini katika mhadhara huu kwa taasisi namba moja katika dola ni katiba. Jiwe la msingi, kanuni kuu au sheria mama ni katiba ya nchi. Na sisi katika muktadha wa kuboresha taasisi zetu lazima tuanze na katiba. Kwa upande wa soko, haja ya umakini na uzalendo katika kuliendesha, kulisimamia na kuwa macho dhidi ya mitego yake na athari zake imesisitizwa pia. Hatimaye nchi yetu inabidi kuwa na taasisi imara zenye uwezo wa kutuletea maendeleo, kupunguza utegemezi hatari na kukuza demokrasia. Nawashukuruni kwa kunisikiliza.